Karibisheni sana ubalozini kwetu, ni ubalozi wenu pia, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi tunachukulia hii ni fursa ya kipekee na bahati kubwa sana kuipata, wakati nyinyi mmekuja kwa ajili ya sababu nyingine, mkaona mje kwetu sisi. Tunachukulia hii ni baraka kwetu sisi kubwa sana, na kushukuruni sana sana sana. Katiba yetu haina dini, lakini wananchi wana dini na wana imani. Na nyote mkipiga takwimu kwa hizi takwimu za hivi karibuni zilizopigwa nchini, mtaona kwamba madhehebu makuu mawili yanayoongoza, mtajua ninyi ni mojawapo. Naongea makuu mawili, siongelee matano makuu wala 10 makuu, naongelea makuu mawili, nyinyi ni mojawapo. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana kukaribisheni mkiwa ni sehemu kubwa ya nchi, mkiwa sehemu kubwa ya uwakilishi wa nchi, ikiwa sehemu kubwa ya uwakilishi wa mikoa, wilaya, majimbo mbalimbali, kama alivyokuwa mheshimiwa hapa mbunge wa Pangani, na nyinyi hivyo hivyo na maeneo yenu. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona kama bunge leo limetutembelea sisi zima katika madhehebu haya. Kwa hiyo karibuni sana. Pili, hapa ubalozini kwetu tuna familia ndogo ya watendaji wetu. Nitaomba watendaji wote waje niwatambulishe. Sijui kama mshatambulishwa tayari au bado. Bado. Naomba mje watendaji. Hii ndio familia yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndogo iliyoko hapa. Naomba mje nyote. HB na LB. HB wakae huku, LB wakae huku. Mnajijua LB? Naona mmeganda. HB wakae huku. Tuna kodi zetu sisi. Tuna kodi za HB na LB. Hawa ni HB. HB ni home based staff ama wanadiplomasia wanaotoka Wizara ya Mambo ya Nje ama wizara nyingine za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaanza na HOC, Head of Chancery, Bi Jubilata Shah, yeye ni Mroman hivyo hivyo. Karibu Jubilata. Nitakuja mweka hazina au bwana fedha mkuu ndugu Tarimo, na yeye pia Roman hivyo hivyo. Nitakuja ndugu Siegfried Filipo Nembuka, ni utamaduni na siasa, pia yeye pia ni Mroman hivyo hivyo. Nitakuja Bi Jacqueline, yeye anatokea Wizara ya Kilimo, lakini ni seconded hapa kwenye mashirika yetu makuu matatu ya chakula, mifugo, samaki na mengineyo duniani ambayo yako hapa Roma, FAO, WFP na IFAD. Yeye ndio mkuu wa dawati hilo akiwa pia ni mwambata kilimo katika ubalozi. Yeye ni nusu Mroman. Nimefurahi sana hapo. Nikisema nusu nadhani mshanielewa, au sio? Nakuja huku local based staff tunaye ndugu Andrew Mhela, dereva, tunaye ndugu Erasmus, yeye yuko upande wa mambo ya pasipoti, visa na kazi nyinginezo. Tunaye ndugu Leons, yeye ni mkalimani, anaongea Kilatin na Kiitaliana. Alianza anza huko lakini tena kaishia huko. Mambo haya ya kwenu mengine magumu. Hata sisi tunaongea siasa, wengine tunaishia kwengine, au sio? Tunaye Bi Diana, yeye ni receptionist, mtu wa mapokezi. Tunaye ndugu Bakari, yeye ni mlinzi lakini pia ni fundi ambaye anaweza kufanya mambo mengi sana. Ndugu Bakari. Alafu na mimi mwenyewe. Kuna mmoja amekosekana na kuna madereva wengine wawili ambao wao ni watu wageni wa nje wa Filipino. Kwa hiyo huo ndio balozi wetu. Nashukuru sana kwa utambulisho. Mshasalimia? Naweza kusema tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Hiyo ndo timu yetu ya hapa. Naomba niseme tokea nimefika mwaka mmoja na nusu uliopita, General tulipishana nadhani kidogo.
Ndio.
Wewe ulikuja hapa, mimi nikawa naondoka. Na wakati ule ulikuja uko kikamilifu kamilifu hivi.
Wakati huo ndo nilikuwa mkuu wa majeshi.
Ehe. Mimi nimekosa bahati.
Ya kukuona ukiwa na manyota nyota yako wale, lakini leo nimepata bahati ya kukuona ukiwa kiroho kwa kimungu zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana. Nilikosa bahati hiyo kwa sababu nilikuwa kwenye kazi nyingine nimepangiwa, lakini nilipata taarifa zako zote za uwepo hapa. Kwetu sisi ziara yenu ni ya kihistoria. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nimeambiwa inatokea kila miaka 5 sasa, nilivyoambiwa. Na mnajua mambo ya serikali, miaka 5 ijayo naweza na mimi pengine picha yangu ikaweko pale, ama sio jamani? Mungu anijalie niwepo, lakini na mie si mnaona picha yangu haiko pale sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana yangu ikaja baada ya Mheshimiwa Madafa pale, lakini kwa kweli nitakuwa nimeshaingia kwenye historia yenu na nyinyi mshaingia kwenye historia yangu, kwa sababu mmekuja hapa wakati mimi ni balozi na mimi nimewapokea nyinyi nikiwa balozi. Nitasema nimetembelewa na maaskofu. Katika historia hiyo hiyo nitapenda kushare na nyinyi kitu leo na nitakupeni kama zawadi, alafu mtajua nyinyi mnakugawana. Katika historia hiyo hiyo walioingia, marehemu babangu mzazi aliwahi kufika hapa Vatican na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa katika ziara maalum ya Vatican kwa Papa Giovanni Secondo. Nimepatia eh? Na akatunikiwa nishani maalum. Wale walioandika hawajui wameandika nini, lakini alitunikiwa nishani maalum na Papa ya amani, nishani ya amani. Bahati mbaya sisi wa Tanzania ni very poor katika history. Very poor. Huo ndio kweli, hatuweki history. History yetu nyingi inafutika. Alitunukiwa nishani hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pili ni Mzee Thabit Kombo Jecha kwa sababu ya kuunganisha nchi ndani ya siku 100. Na ndio nchi pekee iliyounganishwa kwanza serikali kabla ya vyama, kwa sababu vyama vilikuja kuungana mwaka 77. Serikali iliungana mwaka 61. Mkipiga hesabu mtaona siku 100 kamili. 64. Mapinduzi ya Zanzibar Januari na muungano April. Mkipiga hesabu pale mtapata siku 100. Ndo serikali pekee iliungana mwanzo kabla ya vyama. Usually huwa inaungana vyama kwanza, alafu watu ndio wanaunganisha serikali. Sisi tumefanya opposite. Tumeungana serikali kwanza, alafu vyama baada ya miaka kadhaa tumekuja kuungana. Lakini walipewa nishani hii kwa sababu ya kuleta amani, kwamba kule nchi moja ilikuwa imetokana na mapinduzi. General atajua zaidi kuliko mimi, kwa sababu nilikuwa sijazaliwa wakati huo bado. Nchi moja imetokana na mapinduzi na nchi moja imetokana na uhuru. Kwa hiyo nitaomba niwape zawadi hii na mwenyekiti, alafu utajua. Hiyo ni picha ya ushahidi. Nimekwambia ni sisi ni wabovu kwa historia, lakini hiyo ni picha ya ushahidi, ipo kwenye makumbusho ya CCM, Chama cha Mapinduzi, pale Tanzania. Makumbusho haya ilikuwa na nyie muwe nayo. Makumbusho haya na nyie ilikuwa muwe nayo. Kwa sababu ni historia huko mlikokuja, kuna medali imetoka kwa Watanzania wawili, Mwalimu Nyerere na Mzee Thabit Kombo. Na huo ni ushahidi, maana sitaki kuongea vitu bila ya ushahidi. Mimi bahati nzuri mzee alipofariki nimerithi ile nishani ninayo mimi. Alipofariki nimerithi ninayo mimi ile nishani mpaka leo ninayo na nimeihifadhi kweli kweli. Nasubiri ifike siku hapa niitoe niseme bwana, hii ya babangu, nikienda kule kwenyewe kule. Lakini bado haijafika siku hiyo. Lakini ni nzuri sana, ni kama nyota hivi inang'ara ya silver ambayo ilikuwa nishani waliopewa viongozi hao wawili. Na hii picha mtaona mwalimu ameshapokea sasa, hapa anapewa marehemu mzee katika picha hii. Pana historia nyingi ya Vatican na Tanzania, pana historia kubwa sana ya mahusiano. Sisi tulioingia katika diplomasia hii ya sasa hivi tumesomeshwa kabla ya kuja huku historia kati ya Vatican na Tanzania na vipi Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya kazi.